Hakikisheni kuna siku mambo haya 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 ambayo tunayasoma soma yatakuja kutimia katikati yenu, katikati ya yote anayejaribu kujifanya kimbelembele, askari wanaokuwa tu vimbelembele, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji. Kuna mmoja atakuja, itokee show moja moja tu, itakuwa ni funzo na kujua kwamba yuko Mungu anayetawala. Acheni upumbavu wa kucheza na damu za watu, acheni kabisa, acheni mchezo. Hamjamuumba, mjui thamani ya wanadamu, mnateka na kuua watu, alafu mnakuja mnaleta vimaneno vya vijembe vijembe. Hakutakuwa sina nyinyi, rudieni, endeleeni. Ila saa inakuja, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, wedha kwa mimi au kwa mtu mwingine wa Mungu ambaye atakuwa kanyooka moyo wake hivi.
Kwa wale wanaochokorewa masikio kuvunja amani ya nchi hii, ni wasihi, acheni mara moja, acheni mara moja. Amani ikichafuka haichagui, haichagui. Na tuulizeni sisi wa upande wa pili, ilipochafuka amani Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani.
Okay, sasa ni hivi. Nadhani Rais Samia amezungumza kwamba Gen Z wa Tanzania ni waoga na hawawezi tena kutoka, hawezi tena kutoka kwa namna yote ile. Sasa hoja yangu mimi hapa sio kwamba hawawezi kutoka au ni waoga, ila hoja yangu ni kwamba ni hii. Mimi nijuacho ni kwamba mwanadamu kwa kadri utakavyozidi kumtesa au kumtengenezea mazingira ya kumkandamiza na kuhakikishia huyo huyo unayemwona ni mwoga atafanya maamuzi ambayo utabaki unajiuliza, kwa sababu kuna dhana fulani ilitembea sana hapo katikati miaka ya kutokea hapa ambapo ni 2025 kushuka chini. Kuna dhana ilitembea kwa kutokea tuseme Oktoba kushuka chini 2025 Oktoba 29 pale kushuka huko kuelekea huko nyuma. Kuna dhana ilitembea kwa siku nyingi kwamba Watanzania ni waoga. Sasa ile Oktoba 29 nadhani itakuwa ilisemesha kidogo ulimwengu kwamba Afrika au Tanzania na kwenyewe pia kuna Gen Z wa aina gani. Sasa ni hivi. Mimi nikisemacho ni kwamba sijajua Rais Samia katika mazungumzo yake yote ambayo huwa anayazungumza hivi, huwa kwanza wanakaa mahali wanajaribu kuwaza tutaongea nini, kwa sababu mimi na uhakika sana huwa hatukurupuki kuongea jambo lolote, bali waga tunajaribu kupima kwanza, nitakapoongea kitu hiki kitajenga au kitatengeneza watu kuwa na hasira, kitachochea, kitaamsha mioyo ya watu. Sijajua, pengine katika kuongea kwake Rais Samia huwa anayaongea haya wakiwa tayari ashakaa huko, ameyatafakari kabla ya kuyaongea, au pengine washauri walio karibu na rais. Katika yote anayoongeaga Rais Samia kwamba kweli waga wajaribu kushauri kwamba rais, lugha hii usingeitumia kwa sababu itachochea kitu gani na kitu gani. Sasa nisemacho niki hapa, hoja yangu ni hapa ambayo ndio ya msingi sana, ishike sana hii hoja kwamba mwanadamu kwa kadri utakavyomtengenezea mazingira magumu, unamtengenezea mazingira ya kujizila. Itafika hatua huyo huyo unayemwona mwoga utakuja utaona maamuzi atakayofanya, na naamini kwa ile iliyotokea Oktoba 29, na uhakika kuna jambo imewafunza kwamba watu sio waoga. Na ukitaka uniamini katika hilo, huwa mnatembea kwenye ziara mbalimbali. Kwa nini mnatembea na ulinzi? Acheni tu kutembea na ulinzi, lakini pia ifahamike Oktoba 29 zilitumika risasi za moto. Sasa hivi si munataka mjue kwamba waoga sio waoga, msitumie risasi za moto. Alafu pia mnapokuwa mnazunguka kwenye ziara zenu, mawaziri, rais na wengine wote wabunge, tembeni bila ulinzi. Alafu muwe mnaongea, hakutakuwa na nyinyi wala nyinyi. Ongeeni tena hizo lugha. Alafu muwe mnatembea bila ulinzi, zisitumike risasi za moto, muone. Lakini pia nimekuja nimeona ilikuwepo spidi fulani ya kutekateka watu ambao watu kwa wakichukuliwa ghafla wamepotea mazima, wakichukuliwa wamepotea mazima. Rudieni ile staili, ile namna ile ya kwenda kuteka watu na kupoteza watu. Endeleeni ile ambayo wanarudi baadhi ya watu waliotekwa wanasema aliyeniteka ni Mafwele, afu hawachukuliwa hatua zozote.
Irudieni tena ile namna ile kasi ile ya kupoteza watu, ya kuteka watu. Na ingawa sasa hivi najua ipo, yawezekana ipo, ila naamini sio ya kasi kama ile ya kipindi kile. Mfano kuna kijana yule Alois yule ambaye naye pia alichukuliwa pale Mbezi. Na uhakika sana ingekuwa kipindi kile ambacho walikuwa wakichukuliwa wanaenda mazima, sasa hivi tunaona wakichukuliwa wanarudi. Hii kidogo at least naamini kidogo walau, lakini pia hizo hizo risasi zenu na silaha zenu za moto mlizozitumia kwa waandamanaji, ingawa kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa huruhusiwi kushambulia mwananchi au watu wasio na silaha, ila mliivunja hiyo, naamini hiyo sheria. Sasa hebu mimi nitoke huko, nachokiongea ni hiki: rudieni kufanya hiyo michezo tena ya kupoteza watu, alafu pia hizo hizo silaha za moto, hizo hizo silaha za moto ambazo mnahisi watu wanaziogopa, kuna wakati mtaona hao hao wanaonekana wanaziogopa hizo silaha za moto, watakuja wakiwa wanasema tuueni tu, kama walivyokuwa wanatumia lugha zile za kule nyuma. Sasa hivi inawezekana mnaona sasa hivi hakuna anayetoka, waoga sana. Rudieni kuteka watu tena kwa spidi ile ile ambayo tunaona wakina ndugu Halfan Polepole, wakina Mdude Nyagali, wakina Deusi Soka, wakina Injili Geuzayo Roho, mpaka leo hawajulikani walipo. Rudieni tena ule mchezo, alafu msitumie silaha za moto. Wao watekaji wao wanakuja bila silaha za moto, muwaone kama watu ni waoga, muwaone kama watu ni waoga. Maandiko yanasema kwamba enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Sasa naona mnatumia tu viruga fani vya vijembe vijembe, vya vijembe vijembe tu ambavyo mnavitumia. Rais Samia anasema nadhani sasa hivi hakuna anaweza kutoka. Ni lugha za vijembe hizi, lugha hizi ndo zile hakutakuwa na nyinyi wala nyinyi. Nini kilitokea? Sijajua rais, pengine waga tu unayaongea haya ukiwa ushajiseti mahali fulani umejipanga nitaongea, au waga tu unaongea kwa sababu wakati mwingine mpaka nawaza sana kujaga naona aisee, kumbe kuwa rais au kuwa kiongozi haimaanishi kwamba ndo umepasi umekuwa na akili, kwa sababu lugha hizi zinazotumika kwa mtu mwenye kujua hali iliyotokea Oktoba 29 na mambo mengine yaliyotokea, itakuwa mwe mna hali fani ya kujishusha na kujaribu kuonyesha kwamba kwa kweli mtusamee, lakini kwa namna mnavyoongea ambavyo tunataka amani. Amani sasa ni watu kutekwa, amani ni watu kupotezwa, na wanajitokeza watu kwa kupoteza polisi msiwatafuta. Sasa hivi yanajitokeza au majamaa za kusema kwamba nilitereza tu ile lugha, nani tu nilipitiwa tu. Unajua wakati mwingine ulipitiwa wakati siku na ndugu zetu wamepotea mpaka leo. Kuna watu mpaka leo hatujui walipo, wakina Deusi Soka, wakina Mdude Nyagali, wakina Injili Geuzelo, wakina ndugu Halfan Polepole, mpaka hatujui walipo. Alafu nasema ile tu nilipitiwa. Ulipitiwa vipi? Sema nyinyi ndo mnaohusika kufanya hayo. Sasa ngoja nisome maandiko haya kwa kumalizia. Katika Kutoka 1 mstari wa 12 anasema hivi, lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi na kuenea, nao nisheto hapa asema wakazidi na kuenea. Mahali pengine maandiko katika kitabu fani huko Agano Jipya anasema, enyi wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa, wasije wakakata tamaa. Kiwalizia mimi nijuacho mwanadamu kwa kadri unavyomtengenezea mazingira magumu, unamtengenezea mazingira magumu, fika hatua ukata tamaa na kwanza kuona hapa, hata kama nikiongea na kufa, nisipoongea na kufa, mwisho wa siku kinachokuwepo ni aheri nife nikiwa sijapiga magoti. Kama msemaji mmoja leo kusema kwamba ni heri kufa ukiwa unatembea au ukiwa unapambana kuliko kufa ukiwa umepiga magoti. Mimi nawahakikishieni mnaojiita serikali, afu katika jambo niwahakikishie, wedha mmefika hatua mumejihisi kana kwamba nyinyi ndio miungu, mnaweza mkaamua chochote kwa yoyote, ila nawahakikishia, nawaambia na nawahakikishia, kuna siku haya mambo yatakuja yageuke. Hili neno la Mungu ambalo nimekuwa nasema waga mnalichukulia kawaida, ili nasema ni vitabu tu vilivyoandikwa, ni vitabu. Ili kuna siku kuna watu mtakuja mrukwe na vichaa, kuna watu mtakuja mfe vifo fulani ambavyo vitakuwa vinaonyesha hawa walicheza na Mungu, hawa walicheza na Mungu, acha yawapate. Ngoja nisome hapa mahali fulani hapa kidogo tu ni wanaodokeze katika kitabu cha Ufunuo hapa 11 mstari wa 3 anasema hivi, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 Hali wamevikwa magunia, hao ndio ile mizeituni miwili, vile vinara visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Nao na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hawa ni watu wa Mungu ambao watatokea katika nyakati hizi za siku za mwisho. Kuna watu mtakufa vifo vibaya. Mimi nahakikishieni, kuna watu mtarukwa na vichaa. Chezeni sana na damu za watu, mwageni sana damu za watu, mkiishi hakuna kitakachotokea. Kaulizeni wakina Nebukadneza walipatwa na vichaa. Waulizeni wakina Herode walikufa vifo vya kuliwa na chango. Endeleeni na michezo hiyo mnaoona ya kutesa watu, kuteka watu, kupoteza watu. Mkama mnaona hakuna anaweza akatufanya jambo lolote. Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ambaye mtamheshimu whether mtataka au mtataka. Na saa inakuja. Na saa inakuja. Endeleeni kufanya hivyo mnavyovifanya tu na kuona hakuna anaweza akatufanya chochote. Saa inakuja. Saa inakuja. Chezeni sana na uhai wa watu. Ikiwa kwenye dini ya Uislamu kuna kitu kiwaga kinaitwa albadili, mtu akisomewa anarukwa na ukichaa, basi aminini hata katika Biblia kuna watu walirukwa na vichaa kina Nebukadneza kwa sababu ya kucheza na damu na kucheza na damu za watu. Ngoja nisome hapa maandiko hapa. Danieli sura ya 2 hapa. Sikia. Danieli sura ya 4. Danieli sura ya 4 nisome mstari wa 27, nasema hivi: kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishwa siku zako za kukaa raha. Huyu mfalme alionywa na kuelekezwa kwamba sasa wahurumie watu, hurumia maskini, watetee watu, sio mnateka watu na kuua watu na kuonea watu. Huyu mfalme alishauriwa haya mambo haya, lakini aliendelea kushupaza shingo, na Biblia inasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Sasa endeleeni hiyo michezo hiyo ambayo ni hata na mkuu wa mkoa posti ilikuwa inatembea kwamba atakayejaribu kuposti chochote kuhusiana na serikali atafungwa miezi 6 au faini ya pesa kadhaa. Sasa chezeni na hiyo kitu, chezeni na uhai wa watu, chezeni na damu za watu, mkaishi, hakuna anaweza akatufanya jambo lolote. Kwa hiyo nimalizie hapa katika Danieli uone Nebukadneza kilimpata nini. Nebukadneza, nisome sasa mstari ni Danieli 4 mstari wa 28, anasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akisema, mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati 7 zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Na saa hiyo hiyo jambo hili likatukuzwa, likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alafu akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakuwa zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake zikawa kama kucha za ndege. Amekuwa kichaa, amepatwa na kichaa, anaishi mapolini, anaishi majangwani, anaishi na wanyama, amefukuzwa katikati ya wanadamu. Na hakikisheni kuna siku mambo haya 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 ambayo tunayasoma soma yatakuja kutimia katikati yenu, katikati ya yote anayejaribu kujifanya kimbelembele, askari wanaokuwa tu vimbelembele, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji. Kuna mmoja atakuja, itokee show moja moja tu, itakuwa ni funzo na kujua kwamba yuko Mungu anayetawala. Acheni upumbavu wa kucheza na damu za watu. Acheni kabisa, acheni mchezo. Hamjamuumba, hamjui thamani ya wanadamu. Mnateka na kuua watu, alafu mnakuja mnaleta vimaneno vya vijembe vijembe. Hakutakuwa sina nyinyi, rudieni, endeleeni. Ila saa inakuja, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Wedha kwa mimi au kwa mtu mwingine wa Mungu ambaye atakuwa kanyooka moyo wake hivi. Nimalize kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki wa kila mtu anakuja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.